Habari mtazamaji na msikilizaji wangu wa Limo Media, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Baada ya kupata taarifa za kifo cha mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania, producer Pancho Latino, ambaye amefariki kwa ajali ya maji huko kisiwani Mbudya tarehe 9 mwezi wa 10 2018 alipokuwa amekwenda kutembea yeye na marafiki zake. Limo Media tumeweza kufika hapa Kibo Beach, jirani na hoteli ya Lamada, ambapo mabeach boy na waongozaji wa boti zinazoendaga huko kisiwa cha Mbudya wanapatikana hapa. Limo Media tumeweza kufanya mahojiano na Kevi ambaye ni mmoja wa beach boy aliyeshuhudia kuzama kwa Pancho mpaka mauti kumfika. Mambo vipi?
Bana, mambo poa aisee.
Unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Kevi.
Kevi, we ni shuhuda wa tukio la kuzama kwa producer Pancho.
Bana, ni kweli aisee, ile tukio laniuma sana. Mimi kama baharia, mimi kama beach boy ambaye nina uzoefu wa maji, hilo swala limeniuma sana.
Ilikuwaje na mlikuwa na nani?
Na sisi tulikuwa na wageni wetu na rafiki yangu Captain Upepo, tunaelekea kama kawaida kazi zetu za utalii unavyojua. Tulikuwa tumeelekea katika kisiwa cha Mbudya huko ambapo tukio limetokea. Bana, mimi kitu ambacho kinaniuma sana. Bana Pancho anakujaga kule katika shughuli zake za starehe na wasanii, na muda mwingine anakuja kufanya kazi kwa ajili ya issue za hizi za sanaa. Sasa bana, si Pancho tushamzoea na tunajua jinsi gani Pancho anajua kuogelea. Lakini siku ile tukaona kabisa huo uogeleaji mbona tofauti na si mabaharia, tunajua kabisa kwamba yule mtu anahitaji msaada. Ikabidi tuulize wenzake, bana, huyu jamaa vipi? Mbona kama vile maji anamshinda? Wale wenzake wakatuambia bana, huyu jamaa anajua kuogelea, ndio style yake. Bana, sisi tukabidi tukae kimya sababu sio mwenzetu. Na mimi nikaendelea kuwa busy na wageni wangu. Baada ya muda kadhaa hivi wale marafiki zake sasa wale wakasema, jamani, tunaomba msaada, huyu jamaa kama vile hatumuoni, kashapotea kwenye maji. Kamua ili swala tulifanya wenyewe, inabidi tuwatafute wahusika wa eneo ambao ni waokoaji wa Mbudya ili tushirikiane katika swala la kumtafuta kijana. Katika ushirikiano wetu pamoja na wahusika wa eneo hilo, tukamkuta Pancho tayari kashapelekwa na maji mbali sana, kapelekwa ng'ambo huko, alikuwa anaelekea huko deep sea. Bana, sisi tukaona mwili wa Pancho pale nini, tukauaia. Basi sisi tufanya kama baharia tunavyojua ni swala la kufanya huduma ya kwanza ya kumsaidia kumtoa maji tumboni. Na kama unavyojua maji yetu ya baharini yana chumvi nyingi sana. Katika ile harakati ya kumfanyia huduma ya kwanza yule jamaa, yule producer Pancho Latino, tukajaribu kumtoa maji, tunampushi tumbo kwenye kifua na tumbo, yani kuhakikisha maji yote yametoka, sababu maji ya chumvi ukianywa mengi ni hatari sana. Katika zoezi letu la uokoaji pale, yale maji kidogo yakatoka na mchanganyiko wa pombe. Yakatoka na mchanganyiko wa pombe.
Ni usafiri gani uliotumika kumtoa Pancho kisiwani Mbudya mpaka hospitali?
Baadaye ikabidi tuwaachie sasa ili swala wahusika wa Mbudya, ambapo waliwapigia boti ya Mbudya ikaja akamchukua ikampeleka Kunduchi. Kunduchi ndo akafanya michakato ya kupeleka hospitali. Bana, kitu kinachoniuma sana, taarifa nilizopata baadaye ni kwamba tumempoteza kijana wetu. Bana, mimi roho inaniuma sana. Na kitu ambacho kingine nilisikia alifarikia pale pale, sababu mimi kitu ambacho kinaniuma sana ni kwamba mimi niliona kabisa kwamba huyu jamaa kama vile kwenye maji tunampoteza, lakini kutokana na kusema kwamba ndo aina ya uogeleaji wake, basi sisi ikabidi tusiwagadhibu, sababu huwezi mgadhibu mtu na starehe zake.
Pancho alikuwa na nani na nani?
Pancho alikuwa na rafiki yake mmoja Mtanzania na wazungu wawili hivi.
Wewe unahisi chanzo au sababu ya kifo cha Pancho ni nini?
Mimi kwa kweli kia sababu ya Pancho kufa mpaka sasa hivi yani mimi bado sijaelewa, sababu ukisikia mtu kafana maji basi unaweza kujua huyu mtu hajui kuogelea, lakini Pancho anajua kuogelea sana, umeona. Lakini katika harakati zetu za kumfanyia huduma ya kwanza, pale tunapomtoa maji, maji yakachanganyika na pombe kidogo, kwa labda ile pombe labda ilimfanya akakosa nguvu au ilimfanya akaishiwa pumzi mapema, basi huenda ndo hivyo katokea. Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli mi bado nataka tunasubiria tu uchunguzi wa kidaktari, alafu ndo utajua kiukweli. Mimi ndo nataka kusema hivyo.
Mtazamaji wangu wa Limo Media, huyu ni Kevi ambaye ni beach boy, mmoja wa shuhuda na mwokoaji aliyeshiriki kumwokoa producer Pancho ambaye kwa bahati mbaya ametangulia mbele za haki. Usikae mbali na Limo Media, tutaendelea kukujulisha mengi yanayofaa. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu mzito. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.